Tunawaita. Sasa ikiwa mtu alizaliwa anasikia, akaonja ladha ya kusikia, anaenjoy kusikiliza sikiliza vitu fulani anavyovipenda, basi umuhimu wa sikio ataujua siku atakapoambiwa masikio yako yameharibika na kuanzia sasa huwezi kusikia tena. Pale ndo atakapojua umuhimu wa sikio. Lakini kabla ya kuguswa kwenye usikivu, yeye anajisikia hali ya kawaida tu, kama kile kitu kajiandalia mwenyewe. Ngoma atasikiliza, umbea atasikiliza, uongo atasikiliza kwa sikio lake mwenyewe, ana enjoy. Angelikuwa anajua heshima ya aliyempa hicho kitu, angeliheshimu limit ya matumizi. Kasema hapa atakasirika Mola wangu aliyenipa usikivu, nisisikilize hapa. Hapa nimekatazwa nisisikilize habari kama hizi. Vitu hivi kwangu mimi ni kosa kusikiliza. Kama angejua thamani yake mapema, angechunga na mipaka ya matumizi. Na ndicho hivyo hivyo, anaenjoy mtu kwa macho yake mawili kuangalia, na ataendelea kuyatumia macho vibaya anavyopenda mwenyewe, hajui thamani yake mpaka siku ambayo macho yake yatakuwa hayana uwezo wa kuona. Na mwanzo alikuwa anaona, akikosa uwezo wa kuona ndo atapojua umuhimu wa macho. Atahangaika huyo kutafuta madaktari wataalamu dunia nzima, na kama ana pesa zote zitakwisha, atasema macho yangu bora kuliko hizi pesa. Lakini sasa hivi hajui, haheshimu hata mipaka ya matumizi, asiambiwe kitu, kisa macho yake mwenyewe, na vinginevyo na vinginevyo hivyo hivyo. Sasa wengine wana matatizo ya macho, wengine wana matatizo ya usikivu, wengine wana matatizo hayo ya ladha. Usione wewe ladha ya vyakula vitamu unavyokula, kuna mwingine hutahiniwa kwa ulimi wake haoni ladha yoyote, chumvi, sukari, hasikii ladha. Yapo nerves, ile mishipa fulani fulani inayofanya kazi ya kumtofautishia inakuwa iko kwenye failure, haifanyi kazi. Mwingine ana matatizo ya harufu, mzuri ukamuona umbo lake anapendeza, lakini anakusikitikia, mimi nina matatizo, pua yangu haifanyi kazi, mimi hapa nilipo sisikii harufu yoyote hivi unavyoniona, sisikii mbaya wala nzuri. Wewe uliokuwa na pua yako utasema basi umestarehe, maana yake harufu za karaha huzisikii, lakini hata na nzuri hazipati. Kwa hiyo Allah anapotaja hivi vitu anataja si kwa kusimbulia, hasimbulii mtu, anataja kwa watu wenye akili wajue kuwa wamepewa vitu vya maana na walitakiwa wavi.